Mgogoro kati ya Diamond Platnumz na naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Bi Juliana Shonza umechukua ukurasa mpya. Jana Diamond alitumia Twitter kuandika maneno makali akisema kwamba swala la barua unalijua leo baada ya kukosa pointi sahihi. Ungekuwa unajua kama taratibu ni sahihi ni kuandika barua, mbona hukuwatumia pia wasanii barua za kuwa wanafungia kazi zao? Kwa kuwa uliyapeleka social media na radio, nami nikakupeleka huko ili uenjoy zaidi. Hii ilitokana na ile kauli ya Bi Shonza kusema kwamba hawezi kujibizana na Diamond kwa kile ambacho amekiongea kwenye radio, na kwamba Diamond alipaswa kufuata utaratibu unaotakiwa kuwasilisha malalamiko yake kwa barua katika wizara yake. Sasa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Godfrey Mngereza amezungumza na Mwananchi Digital na kueleza kile ambacho anaona kwamba kitendo cha Diamond kujibizana ama kumtupia shutuma Shonza ni kama kuitukana serikali. Mngereza amesema kwamba Diamond anapaswa kuelewa kwamba maneno machafu anayoyatoa dhidi ya waziri huyo ni sawa na kuitusi serikali, jambo ambalo hata ukienda katika sheria za kimtandao anaweza kujikuta anaingia matatizoni. Mwananchi amesema kwamba Mngereza amesikitishwa na kauli ya Diamond na kusisitiza kwamba ni vyema akafuata taratibu katika kulalamikia swala hilo, ikiwemo kuandika barua kama alivyomwelekeza waziri Shonza. Ameongeza kuwa sio lazima msanii aandikiwe barua pale anapokosa, kama ambavyo Diamond ameeleza katika ukurasa wake wa Twitter kwamba Shonza angemwandikia barua kabla ya kumfungia. Amebainisha kuwa si kila mwanamuziki anayefanya makosa huwa anaandikiwa barua. Katika malalamiko yake ambayo aliyozungumza kupitia Times FM, kipindi cha The Playlist, Diamond alisema kwamba Waziri Shonza amekurupuka kufungia nyimbo na pia hakutoandikia barua rasmi, ndio maana ameamua kuyazungumza kwenye radio na mitandao ya kijamii. Unazungumziaje kauli hii ya katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Godfrey Mngereza kuhusiana na Diamond Platnumz? Tupia komenti yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.